Ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, ya Habib Allah, Allah.
Leo nitawazungumzia insha Allah mazungumzo ambayo min ajmalu hadith, ni mazungumzo yaliyokuwa mazuri zaidi, wa a'taru hadith, na ni mazungumzo yanayonukia zaidi. Sauhadithukum an siratin a'zam man masha rijlahu ala al-ard, nitawazungumzia mazungumzo ya mtu ambaye ni mtukufu zaidi kwa wale waliotembea miguu yao juu ya hii ardhi. Atqa nnas qalban, ni mwenye moyo wa uchamungu zaidi. Wa asbaquhum imanan, na ndiyo aliyewatangulia wote kwa iman. Wa a'dhamuhum sabra wa musabara fi dinillah, naye ndiyo mwenye subra zaidi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithun an sayyidil khalq wa khairihim wa imamihim, mazungumzo haya ni ya bwana wa viumbe vyote na mbora wa viumbe vyote na kiongozi na imamu wa viumbe vyote. Innahu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ni mazungumzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Innahu min nasli Ismail alayhi salam, yeye ni katika kizazi cha Nabiyullahi Ismail alayhi salam. Annabiyul Mustafa, mtume aliyechaguliwa. Istafahu Allahu wa a'la manzilata, Allah amemchagua na akamuinua cheo chake. Fala ahadun ahabbu ila Allahi min wala ahadun aqrabu ila Allahi min, hakuna yoyote ni kipenzi zaidi mbele ya Allah zaidi yake. Hakuna yoyote ambaye atakuwa karibu zaidi na Allah kuliko yeye. Wala ahadun yanalu alwasila walmanzilatu rafi'a ghaira Muhammad, na hakuna yoyote atakayepata cheo kitukufu, cheo cha juu zaidi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. La tuftahu abwabu aljinan illa li Muhammad, milango ya pepo haitafunguliwa isipokuwa kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahuwa awwalu man yadkhuluha, yeye ndo atakuwa wa mwanzo kuingia peponi. Ashafi'i almushaffa, atakayetuombea sisi na akakubaliwa maombi yake. Fi yaumin, katika siku ambayo yatabarra'u kullu insan, kila mwanadamu atajitenga. Siku ambayo kila mwanadamu atajitenga na wale waliomzunguka. Kila mmoja atasema nafsi, nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu, illa Muhammad, isipokuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atasema nini? Ummati, ummati, watu wangu, watu wangu. Laqad kanat wiladat rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa kuzaliwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bisharati khairun lil umma bal lil alam kulla, ilikuwa ni bishara, ni habari nzuri kwa umma bali kwa walimwengu wote. Qala subhana wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe Muhammad tukakupeleka isipokuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Lil alamin, kwa walimwengu wote. Wulida alhuda falkainatu dhiyau wa famu zaman tabassumun wa thanau bika bashara Allahu as-samaa fazujinat wa tadawwa'at maskan miskan bika alghabra'u. Wulida alhuda falkainatu dhiyau, alizaliwa nuru na uongofu, viumbe vyote vikaingia kwenye nuru na mwanga. Alipozaliwa yeye, nuru ikatapakaa as-samai wal ardh.
Wafamu zaman tabassumun wa thanau, na zama zikakutwa na tabasamu na furaha na sifa zilizokuwa nzuri. Bashara Allah, Allah akawaita malaika akawabashiria na kuwaambia, sayuladu sayyidul khalq, atazaliwa bwana wa viumbe vyote, khairul bashar balil khalqi jamia, bora ya wanadamu bali viumbe vyote atazaliwa. Malaika wakafurahi, wakabashiriana wao kwa wao. Fazujinat, mbingu zikapambwa kwa kungojewa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watadhawaat miskan, na ardhi yote ikanukia harufu nzuri ya misk. Yote hii kupokelewa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadha nabiyu zakkahu Allah, mtume huyu Allah alimtakasa na kumsifia. Almuzakki huwa Allah, mwenye kusifia na kutakasa ni Allah. Walmuzakka huwa Rasulullah, na mwenye kusifiwa ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu subhana, laqad jaakum rasulun min anfusikum, kwa hakika ameshawajieni nyinyi mtume kutokana na nafsi zenu, miongoni mwenu, mnamjua vizuri, mnamjua ukweli wake, mnamjua uaminifu wake, mnazijua tabia zake, mnaijua nasabu yake. Min anfusikum azizun alayhi ma anittum, anahuzunika sana juu yenu kwa yale mnaopata tabu na kutaabika nayo. Harisun alaikum, ni mwenye kuwahangaikieni nyinyi sana kuangalia maslahi yenu fi dunya wal akhirah. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Zakahu Allahu fi khuluqi, Allah akamtakasa tabia zake, akasema wa innaka ya Muhammad wa innaka la ala khuluqin adhim. Amzungumzisha mtume, ambia kwa hakika wewe una tabia tukufu. Yaqulu Hassan bin Thabit radiyallahu anhu, shair Rasulillah, anasema Hassan bin Thabit, radhi za Allah ziwe juu yake, mshairi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema wa ahsanu minka qattu lam tara ain wa ajmalu minka lam talid nisau, na mbora kuliko wewe jicho halijawahi kuona, na mzuri kuliko wewe hakuna mama aliyezaa hivyo. Khuliqta mubarraa min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tashau, umeumbwa mbali na kila kasoro, umeumbwa wewe huna kasoro, huna aibu yoyote. Kaannaka qad khuliqta kama tashau, ni kama vile umeumbwa unavyotaka mwenyewe. Malakal qulub, alimiliki nyoyo za watu. Lam yamliku shay'an min ad-dunya, hakumiliki chochote katika starehe za duniani, hakumiliki ardhi, hakumiliki lolote katika hii dunia. Wa kharaja minha wa ma malaka shay'an, na akatoka katika hii dunia wala hakumiliki chochote. Wa innama malaka alqulub, lakini alichomiliki yeye ni mioyo ya watu. Fahatara alyawm, kwa hiyo leo unawaona watu almuslimin, utaona Waislamu raghima tulu zaman, pamoja na zama zimepita miaka elfu wa shay, 1400 na shay. Idha dhukira nabiyuna, atakapotajwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tafidhu a'yunahum min ad-dam', macho yao yatatiririka machozi, shauqan ilayhi, shauku kwake habibuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa innama ra'au ahadun, na huenda mmoja akamuona usingizini mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fayatiru farhan, atarukaruka kwa furaha na shauku. Yuhadithu alqaribu walbaid, atamzungumzia wa karibu na wa mbali. Bimadha malakaha, alimiliki mioyo hii kwa kitu gani? Bikathurati malihi, kwa wingi wa mali yake, au biquwatihi, au kwa nguvu zake, au bisultanihi, au kwa ufalme wake.
Malakaha bi akhlaqihi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, alimiliki nyoyo kwa tabia zake alazima, tukufu. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allah akamsifia mtume wake akasema, kwa hakika una tabia tukufu nzuri bora. Tabia hizi nzuri hakuwa nazo kuwa baada ya kuteremshiwa utume tu, bal qabla al-bi'tha, bali mtume wetu alikuwa na tabia nzuri kabla ya kuteremshiwa wahi, kabla ya kuteremshiwa Qur'an. Wama yadullu ala dhalika hadithu Zaid bin al-Haritha, na inaashiria hivyo ni hadithi ya Zaid bin al-Haritha. Zaid bin al-Haritha min Qudaa, anatoka katika kabila moja laitwa Qudaa. Alitoka siku moja na mama yake, wa huwa saghir, na Zaidi ni mdogo, akaja Makka. Alikuja Makka na mama yake kuwasalimia wajomba zake. Fasharada anha, Zaidi akapotea kwa mama yake. Wakamtafuta Zaidi hawakumuona, akaokotwa na waliomwokota, wakampeleka katika soko la kuuzwa watumwa, soko Nukhasa, akauzwa kaabdin yubau wa yushtari, kama mtumwa vile anauzwa na kununuliwa. Washtarahu Hakim, Al-Hakim bin Hizam akamnunua Zaid. Alafu baadaye Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha akamnunua Zaidi kutoka kwa Hakim bin Hizam. Bibi Khadija radhiyallahu anha alipoolewa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hii kabla al-bi'tha, kabla ya utume, ahdathu ilay, akamchukua Zaid akampeleka kwa mtume kama zawadi, khadiman, awe kijakazi amhudumikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Babake Zaidi hakukata tamaa, akawa ni mwenye kumtafuta sana Zaid, amtafuta mwanawe. Baadaye akaambiwa Zaidi huyu anaye mtu mmoja yuko Makka aitwa Muhammad bin Abdullah al-Qurashi al-Hashimi, ni Mkuraishi huyu katika kabila la Banu Hashim, ndo yuko Zaidi kwake. Akatoka baba yake na ammi zake wakaenda kwa Muhammad. Walipofika wakamwambia, ya Muhammad, ruddahu ilaina, mrejeshe kwetu, wanu'tika matasha, na tutakupa unachotaka. Awa ghaira dhalik? Mtume akawaelekea akawaambia, nitawapa maoni mengine bora zaidi. Baba mtu akauliza, mahu, maoni gani hayo? Ushauri gani waona wewe? Akasema, ukhayiruhu baini wa bainakum, tumwachie Zaid achague nani amtaka baina yangu mimi na baina nyinyi wazazi wake. Baba akafurahi, lianna min almustahil, katika jambo ambalo haliwezekani mtoto akamchagua mtu ambaye si babake, akamwacha babake akachagua mtu mwingine. Baba mtu akasema, huo ni uadilifu wa hali ya juu, nimeridhika. Akaitwa Zaid akaulizwa, ataarifu man haula, unawajua nani hawa? Akasema, hadha abi, huyu babangu. Akaambiwa na huyu, akasema huyu ammi yangu. Akaambiwa, ikhtar ya Zaid, chagua wamtaka nani, mimi au wao? Faqala Zaid, Zaid akasema, akhtaruka ya Muhammad, na kuchagua wewe Muhammad. Akaghadhibika baba, akachanganyikiwa, akamwambia, atakhtaru al-ubudiyya min al-hurriya, wachagua utumwa kuliko uhuru, wachagua watu wawaacha wazazi wako. Faqala Zaid, Zaid akasema, ya walidi, ewe babangu, inna hadha rajul, huyu Muhammad huyu, raaitu shay'an, nimeona kwake vitu, lam ajiduhu an ahadin min alalamin, vitu ambavyo sikuviona kwa yoyote katika viumbe. Madha waraa, Zaidi kaona nini kwa mtume wetu? Alhanan, arrahma, arrafa, alhub, alsidq, alkaram. Kaona upole, kaona huruma, kaona mapenzi, kaona ukweli na ukarimu. Fakhtara alhabib, akamchagua mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadha qabla alb'itha, habari hizi ni kabla ya kuteremshiwa utume, kabla ya kuteremshiwa Qur'an. Billahi alaykum, na waulizeni, yamteremkia Qur'an, kaifa sayakunu akhlaqahu? Sasa zitakuwaje tabia zake? Takhallaka bi akhlaqi alquran, akajivisha tabia za Qur'an. Asahaba, masahaba walimpenda sana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hubban la yusaf, mapenzi ambayo siwezi kuyasifia. Madha uhadithukum, ni wahadithie nini kuhusu mapenzi ya masahaba kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na upendo waliokuwa nao? Liannahum arafu, kwa sababu walitambua na kujua, laulahu, lau kama si huda na uongozi aliyokuja nao mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakanu hataban li jahannam, basi wao wangekuwa kuni katika moto wa jahannam. Akhrajahum Allahu bihi min adh-dhulumati ila an-nur, min al-kufri ila al-iman, min ad-dalali ila al-huda, min al-batil ila al-haq. Allah akawatoa wao kwa kupitia mtume wake kutoka kwenye upotofu wakaenda kwenye uongofu, kutoka kwenye ukafiri wakaenda kwenye imani, kutoka kwenye ubatili wakaenda kwenye haki. Ahabu, walimpenda kwa sababu walijua kumpenda mtume kinawafikisha katika mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala wa ridwani. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Taqulu Safiya, Safiya mke wake radhiyallahu anha anasema, lam ara ahsanu khulqan min rasulillah. Mke wake mtume anasema sijawahi kuona mtu yoyote mwenye tabia nzuri kuliko mtume wa Allah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Bibi Aisha anamsifia anasema, kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia zake ni Quran. Ni kama hii Quran, ukimwona mtume ndio umeona Quran, Qurani yenye kutembea. Taati almar'atu al-ansariya, anakuja mwanamke huyu wa Kiansar. Mata abuha wa zawjuha wa ibnuha, amekufa baba yake, amekufa mke wake, amekufa mtoto wake, fi ghazwati Uhud, katika vita vya Uhud. Fajau liyukhbiruha, wamekuja wampe habari wamwambie kuwa mata abuki, amekufa babako. Fataqulu hiya, lakini yeye anashughulika anasema ma fuila bi rasulillah, achana na habari za baba, mtume kafanywa nini, kakutwa na nini? Wanakuja tena wanamwambia mata zaujuki, amekufa mume wako. Anasema ma fuila bi rasulillah. Kana rahiman biduafa, alikuwa akiwaonea huruma madhaifu, mafukara, maskini, bisighari walkibar, wakubwa na wadogo. Bibi mmoja alikuja kwake, wa akhadhat ta'khudhu yada, akauchukua mkono wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaanza kumtembea naye mjini akimueleza shida zake. Falam yatrukuha, mtume wetu hakuuacha mkono wa bibi huyu mpaka alipokidhi haja zake zote. Na siku moja alikuja binti mdogo tu anayecheza cheza na kurukaruka mjini kama watoto walivyo, akaushika mkono wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akawa ni mwenye kuuvuta huku akizunguka naye akimpeleka anapotaka, na mtume akawa ni mwenye kumfata anapokwenda. Kaiona furaha kwa mtoto. Rahiman hata fil hayawana, alikuwa ni mwenye huruma hata kwa wanyama. Siku moja alikuja ngamia kwake, akamshtakia sahibu, Akauliza Mtume, man sahibu hadha aljamal, ni nani mmiliki wa ngamia huyu? Akasema mmoja wa Waislamu, ana ya Rasulullah, mimi ndiyo mmiliki wake. Akamwambia, ngamia wako ananishtakia, jirekebishe, ngamia wako ananishtakia mimi, tujiu wa tutibu, unamweka na njaa sana, alafu unamtaabisha sana, muone huruma. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiswalisha, akisikia watoto walia, watoto waliokuwa mbali na wazazi wao kwa sababu wako kwenye sala, wanasali nyuma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kana yukhafifu salata, alikuwa sala yake anaifanya nyepesi, anaiswalisha haraka, shafaqatan wa rahma, huruma kwa mama na mtoto. Imalizike haraka sala, mama arejee kwa mtoto wake anaelia. Yadkhulu al-Hasan yawman, aingia mjukuu wake mtoto wa Ali radhiyallahu anhu Al-Hasan, anaingia na mtume wetu anawaswalisha watu, wa huwa sajid, na yeye yuko kwenye sijida. Fasaada ala dhahri, akampandia juu ya mgongo wake, na mtume ni imam. Fayutilu sujud, mtume arefusha sijda. Masahaba wakaingia hofu, huenda kakutwa na kitu, mbona sijida ndefu sana, au wahi wamteremkia. Farafa ahaduhum, mmoja akainua kichwa kuangalia, khaufan, kwa hofu ilivyozidi, akamuona mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kakaliwa juu na mjukuu wake. Wa baada al-intihai min as-salah, baada ya sala kumalizika, saalahum saalu, wakamuuliza kwa nini ukarefusha sijida ya Rasulullah? Akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Hasan alinikalia mgongoni akicheza cheza akifurahi, wama ahbabtu, na sikupenda kumkatiza mchezo wake na furaha yake, sikupenda kumkatiza furaha aliyokuwa nao na mchezo aliyokuwa akicheza. Fa ataltu, nikarefusha sijida mpaka alipotosheka kaondoka mwenyewe. As'aluka billah, na kuuliza wewe wasali, mtoto wako kaja kukalia juu ya mgongo, wafanya nini? Naambia wafanya nini? Hadha khulq rasulillah, hizi ndiyo tabia za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu alyaqin, akaipigania dini hii ukweli wa kuipigania mpaka mauti yalipomfikia. Kana ashja'u nnas, alikuwa yeye ndiyo shujaa zaidi kuliko watu wote. Ali radhiyallahu anhu anasema tunapoenda vitani, hali inapokuwa ngumu, tunapozidiwa, ihtamaina bi rasulillah, tulikuwa tunaelekea kule alipokuwepo mtume, tukachukua kama ngao au kinga, na upanga wake ulikuwa ukikata. Alikuwa ni mwenye shujaa zaidi, lakini alikuwa ni mwenye huruma zaidi pia. Kana a'badu nnas, alikuwa ni mwenye kuabudu zaidi kuliko watu wote. Kana atqa nnas wa akhsha nnas, alikuwa ni mwenye kumwogopa Allah zaidi na mcha Mungu zaidi. Yaqumu layali tiwal, alikuwa akisimama usiku mrefu katika sala, hata tatafattar qadama, mpaka miguu yake inavimba kwa kusimama. Yabki bukaan shadida, alikuwa akilia sana mtume wetu. Bilal bin Rabah akamuuliza, atabki ya Rasulullah? Ya Rasulullah, unalia hali ya kuwa wewe kad ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Allah kakusamehe madhambi yako yote. Sisi ndo wakulia, wewe umesamehewa madhambi yako yote yaliyotangulia, yaliyochelewa yote. Siku moja Bibi Aisha radhiallahu anha Alimfuata mtume wetu akamwambia, ud'u li ya Rasulullah, niombee dua mimi ewe mtume wa Allah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwombea dua akamsema, Allahumma ighfir li Aisha ma taqaddama min dhanbiha wa ma ta'akhkhar wa ma asarrat wa ma a'lanat. Ewe Allah, na kuomba wewe umsamehe Bibi Aisha madhambi yake yaliyotangulia na yaliyochelewa, aliyoyadhihirisha na aliyoyafanya siri. Fadhahikat Aisha radhiyallahu anha, Bibi Aisha akacheka sana, hatta saqata ra'suha fi hijri nabii, mpaka kichwa chake kikaanguka katika mabega ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa vile alivyocheka na kufurahi mpaka akamwangukia mtume wetu katika mabega yake. Faqala Rasulullah, mtume wa Allah akasema kumwambia Bibi Aisha, asurirti, umefurahi kwa dua yangu? Faqalat wa mali la usar ya Rasulullah, na kwa nini nisifurahi? Anachotaka muumini ni kikubwa kipi zaidi ya kusamehewa madhambi yake yote? Ndiyo nimefurahi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Aisha, wallahi ya da'wati li ummati fi kulli salah. Ya Aisha, hiyo ndiyo dua yangu kwa umma wangu katika kila sala. Siku moja alisema, na wamisi na watamani ndugu zangu. Masahaba akasema, awalasna ikhwanuk, sisi sio ndugu zako ya Rasulullah? Faqala antum ashabi, nyinyi ni masahiba zangu, ni masahaba zangu, ndugu zangu, vipenzi vyangu. Yatuna ba'di, watakuja baada yangu. Lam yarauni, hawajaniona mimi, lakini watatii, watafata sunna yangu. Anahnu, yani ndo sisi aliyotamani mtume kuwaona umma wake utakaokuja. Twaishia kusema masahaba ridwanullahi alaihim hawakuishia kwa maneno kusema nampenda mtume, bal wafaqa aqwaluhum a'malahum, bali maneno yao yakawiana na vitendo vyao. Sio kama sisi twaishia kuimba kasida na kumsifia, swala za tupita, sunna yake hatuifati. Wanadai, na tunadai twampenda mtume. Tadai, unadai unampenda Allah wa taasi na unamuasi. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwa hakika mpenzi kwa anayempenda anamtii. La lasna nahan, hapana sio sisi. Yaqulu ahaduna, mmoja wetu huenda akasema ana habib, ana uhibbu rasulullah, mimi nampenda mtume wa Allah, mimi kipenzi changu, habibi wangu ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia tabia zake, angalia mwenendo wake, angalia amuigiza nani. Alaibu kulla alaib, aibu kwetu. Utavaa kama muhuni, utanyoa kama muhuni, alafu wadai wampenda mtume, husimamishi sala tano, hufuati sunna yake, alafu wadai wampenda mtume. Kadhabta wallah, umesema uongo. Amamana, mbele yetu kuna maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, tarehe 12 ya Rabiul Awwal ndiyo aliyozaliwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndiyo ilipokuja nuru katika hii ardhi. Hebu nioneshe mapenzi yako kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, si kwa maneno tu, nioneshe kwa tabia zako, nioneshe kwa mwenendo wako, nioneshe unavyofuata sunna zake.
Hayo ndiyo mapenzi ya kweli. Tukakesha twamsifia, tukitoka hapo swala zimetupita, hatufati sunna yake, hatusimamishi ibada kama alivyozisimamisha. Waongo sisi. Mapenzi siyo maneno, mapenzi vitendo. Alajabu kulla alajab, la ajabu zaidi. Sisi ni ummati Muhammad, na jambo ambalo hatunalo kabisa wengi wetu ni akhlaqi Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Hatuna tabia za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fahadhihi fursa, kwa hiyo hii ni fursa linataallam, tujifunze tabia za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tujifunze sunna zake, tufate tabia zake, tufate sunna zake, ikiwa ni majumbani kwetu, ikiwa ni kwa wakwe zetu, kwa wake zetu, watoto wetu, jamaa zetu, ndugu zetu, marafiki zetu, majirani, katika biashara, ikiwa ni kwenye makampuni, kila sehemu tufate mwenendo na sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi, tukusanye sisi na kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fil firdausil a'la. Allahumma amin. Hadha wa sallu wa sallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin.